Well, hello guys, karibuni tena kwenye channel yangu. So today's video ni ya Zuchu akiwa zake anaelekea Songea kwenye mkutano wa CCM, kaenda kuperform huko. So kwenye hii video aliyoishare hapa alikuwa anazungumza. Kwanza alikuwa anazungumzia kuhusu huyu rafiki yake, huyu hapo ni manager wake, rafiki yake, kwamba akifa yeye rafiki yake huyu akipata another friend atamhunt, yani hatamwacha in peace. Nitakuwekeni hapa kwa sauti msikie. Pia kwenye interview yake ya hii video alikuwa anaelezea kwamba hajapenda kusafiri kipindi cha hii weather ya sasa hivi ya mvua mvua nyingi, kwa hiyo anaogopa hii mambo ya ndege nini, kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinampa hofu kidogo. Okay, subiri niwekeni hii video muisikilize, then tutaendelea na mambo mengine. Kwanza alianza na kuji snap snap nini, si unajua tena eh? Okay, halafu ndo sasa hii video hiyo hapo.
Jamani, tuombe sana.
Why we have to travel kwenye hali ya hewa kama hii? Why? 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 Alafu tumekaa waoga wote.
Yani, lakini hapa ni dua tu.
Amina. Amin. At least if I die, I die rich. Maana nikifa alafu akapata shoga mwingine nitakuwa namtokea.
Nitakuwa ninalia kila wakati.
Nitakuwa nakutokezea. Wewe na shoga yako kila mkikaa nimetokea.
Nahakikisha hamna amani.
Kila ya mwisho jamani, rafiki yangu rest in peace. Move on. Kada wa CCM. Yuko wapi?
Yule pale, yule pale, yule pale ndugu Zuhura.
Enzi hizo nakuwa rais. Yuko wapi?
Yule pale, yule pale, yule pale Zuchu Othmani.
Nikiwa tu rais rafiki yangu. Wewe waziri, kama sio waziri mkuu basi makamu.
Mimi inabidi niwe katibu mkuu kiongozi.
Hiyo ndio inafaa sana. Umeipata hiyo.
Mmemwona hapo Zuchu yuko na best friend wake. Hiyo ndo video ambayo inamuonyesha Zuchu wakati anaelekea huko kwenda kwenye mkutano wa CCM kuperform. Msiondoke, keni hapo hapo, kuna video ambayo amerudi. Iko video pia kajirekodi wakati anarudi. Lakini kabla ya hiyo, there's this video ambayo ana perform on the stage. Hii ndio hiyo outfit alovaa wakati ana perform, na hii ndio video kidogo na wekeni hapa.
Asante sana Tony. Ni mara 10 ungekuwa mbaya, lakini tatizo lako mbaya. Wewe mara 10 ungekuwa kijuso halafu ila tatizo lako kijuso halafu hauna. Safari unapata tabu kujichubua, shepu unakosi kujibidua.
Okay, umemwona Zuchu hapo on the stage alivyokiwasha na mashabiki walivyokuwa wanamshangilia. They were so happy wakati ana perform na nyimbo pia, nyimbo pambe. Okay, hapa yuko na shoga yake. Sasa nataka niwekee ni video ambayo anarudi. Hii ndio outfit yake aliyovaa wakati anageuza sasa kurudi da. Iko na white na kuna umbea kidogo nataka niwapeni hapa. Angalieni video mpaka mwisho, tawapeni huko mwisho mwisho huko. Okay, kavaa zake white hiyo. Hapo ndo alikuwa anarudi zake, kenda zake kupanda ndege hapo, ama niseme jet kwa sababu ndege inakuwa kubwa. Kenda zake kupanda zake ndege na timu yake wako pamoja. Nataka nimumsikie hapo wakati anarudi alivyokuwa anaongea. Mtamsikia hapo mbele, msubiri ni kwanza afike. Yuko na best yake kama mnavyomuona hapo wenyewe. Ya, huyo yuko close sana na Zuchu na ni mabest kama mnavyoona hapo wenyewe wameshikana. Wamepiga wote white.
Mpaka raha. Okay, wanaelekea huko kwenda kupanda hiyo ndege ama jet. Sasa sikilizeni hapa Zuchu hapo anaongea.
Ila huyu baba huyu kama askari.
Mpaka nikifika dai hiyo challenge ishaisahau.
Huyo sasa huyo. Ni askari. Na ndo nyumbani tukiwa tunataka kutoka ni hivi hivi ananipelekesha.
Okay, mmemsikia Zuchu hapo jamani. Huyu anayewapelekesha hapo nani? Anayemjua embo wake comments hapo chini. Mimi sifuatilii sana hawa watu. Lakini kama kuna mtu anamjua huyu kaka anayewapelekesha wenzie, amtaje hapo chini ni nani ili tujue na mimi nijue kwa nini anawapelekesha, kama yeye ndio manager, yeye ndio labda akapewa kazi ya kuwasimamia au vipi? Au ana undugu na pilot anataka wawai watu. I don't know. Okay, sasa nataka niwapeni huu mbea niloambieni nitawapeni huko, sijui kama mmeusikia. Kama hamjausikia ndio hapa usikieni sasa. Kwenye ile drama yote ya Rita na Zuchu, Rita anajifanya kumwita Zuchu kijakazi, mara oh si hivi. Diamond bwana anazidi kuprove mapenzi yake kwa Zuchu. Yesterday Uncle T wote tunamjua akaposti screenshot ambayo Diamond kamuulizia anataka kumnunulia luxury wig mpenzi wake Zuchu. Subiri niwasomeni hapa hii conversation inavyosema. Diamond huyo anamwambia Uncle T, katika collection zako za nywele, what is your best and top hair? I want one for my zoo. Jamani, jamani, jamani. Anataka ile top hair. Mmesikia hapo top hair. Uncle T kamjibu, okay boss, ngoja nikutumie the best collection kwa ajili ya madam. And Diamond akareply tena, mi sijuagi mambo ya nywele, we angalia tu ipi nzuri zaidi au muulize yeye achague, then unanitumia invoice. Uncle T akamjibu, okay boss. Yeah, sasa nyinyi msemeni Zuchu, msemeni haolewi, hafanyi nini, lakini penzi limezidi kunoga, penzi shata shata. Kwanza tuliona alimletea maua, chocolate nini nini, ilivyoisha tu Eid. Then Diamond akarepost video ambayo ya kwenye Trace Awards yuko yeye na Zuchu akapost. Kwa maana hiyo hana hiyo habari, hasikiliza hayo maneno ya watu, na hapo ndo kwanza anamwagizia top hair, best hair collection. You know, sometimes I feel sorry for Zuchu, lakini ndo hivyo anazidi kuonyesha mapenzi. Kashasema anang'ang'ania kwa sababu anang'ang'aniwa na mapenzi kama hayo. Sasa hivi Diamond anatuonyesha wazi. Okay, usisahau kusubscribe, like and comment kwenye hii channel. Thank you.